Right now once again, mambo ni moto, mambo ni fire. Niweze kutoa basi shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe channel yako pendwa ya Fredy Mastory. Pia na wewe ambaye bado hujasubscribe na unaitembelea mara yako ya kwanza, na kuomba tusiache kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata notification za trending story pamoja na tetezi za mastaa. Tunazungumzia all entertainment za hapa Tanzania pamoja na mipaka ya nje ya Tanzania kwa wakati sahihi tu baada ya kusubscribe na kuweza kuona unapata all notification. Bwana, taarifa ni kwamba ambayo nimeweza kusogezea leo hii ni taarifa ambayo inawahusu Konde Gang pamoja na Harmonize. Bwana, niweze nikukumbushe kidogo au kuweza kukurudisha nyuma kidogo. Ifahamike msanii mpaka sasa tunapozungumzia Rich Mavoko ni msanii ambaye yupo katika saini lebo ya Star Kid, ya Star Kid. Baada ya kuweza Star Kid anajiita Kid One Star. Bwana, mpaka sasa tunapozungumza msanii huyu hapa amekuwa ametoka katika ramani ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kutokana basi na toka alivyoweza kujitoa katika sign label ya WCB. Tangia hapo mpaka sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye amepotea kabisa katika game na industry ya muziki wa Tanzania. Lakini hapo awali kipindi hapo WCB alikuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana. Ifahamike ngoma yake itabaki story, ngoma yake ya kwanza kabisa kuweza kuiachia wakati anajiunga na sign label ya WCB ni ngoma ambayo iliweza kufika mbali sana na kumtambulisha kimataifa na kimataifa. Ngoma hii hapo basi iliweza kutikisa sana, na pia ngoma yake baada ya hapo ngoma zake zote zilizofuata zilikuwa ni ngoma za moto, lakini baada ya kuweza tu kutoka katika sign label ya WCB aliweza kupotea. Pia kitu kingine ni kwamba msanii Harmonize na Rich Mavoko kipindi wapo katika sign label, ifahamike wote wametokea kwa Diamond Platnumz. Sasa kipindi Rich Mavoko bado hajaondoka, Harmonize alikuwa ni best yake mkubwa sana pale katika sign label alikuwa ni Rich Mavoko. Alikuwa wakipenda kuonekana mara kwa mara wanaonekana wasanii hapa mpaka stories ziweza kuzagaa kwamba huenda watu hao wawili hao wamekuwa wakijitenga. Ndio maana ukiangalia project nyingi ambazo Rich Mavoko alishiriki, basi Harmonize aliweza kutia mistari yake, na project za Harmonize Rich Mavoko aliweza kutia mistari yake. Na ukiangalia ngoma ambazo aliweza kutoa pale za Rich Mavoko ambazo aliweza kushirikisha wasanii kutoka WCB, ngoma ambazo aliongoza basi kuwashirikisha watu pale zilikuwa ni ngoma ambazo aliweza kumshirikisha msanii Harmonize. Unaweza kuona hii ni moja kati ya combination ambayo aliweza kuitengeneza kipindi hapo WCB, mpaka anaweza kuchomoka msanii hapa Rich Mavoko na kuweza kumwacha Harmonize. Ndipo sasa Harmonize na Rich Mavoko urafiki ulipokuja ukafikia tamati, kutokana basi na kuwa yupo chini ya sign label ya WCB msanii Harmonize na Rich Mavoko kujiondoa. Hivyo basi kukawa na sheria ama kanuni ambazo zinawafanya wawe mbalimbali kutokana basi na kila mtu kuwa yupo katika ubize wa project ambazo basi yeye anakuwa chini ya under management. Sasa hivi ni taarifa ambayo basi inaweza kupatia ama breaking news kwamba msanii Rich Mavoko yupo mbioni basi kuweza kujiunga na sign label ya Konde Music Worldwide. Ifahamike msanii Harmonize hapo nyuma takriban wiki mbili zilizopita aliweza kuzungumzia katika interview yake ambayo aliweza kuhojiwa pale Clouds, aliweza kuhojiwa kwamba anamchukuliaje msanii Rich Mavoko. Aliweza kufunguka na kudai kwamba Rich Mavoko ni msanii ambaye alikuwa anapatana sana, alikuwa anapendana sana toka kipindi yupo basi katika sign label ya WCB kabla ya kuweza kujiondosha msanii huyo hapo, na kisha yeye akafuata. Hii inaonyesha kwamba Rich Mavoko aliweza kutangulia kujiondoa then akafuata Harmonize. Hii inaonyesha kwamba wawili hao hapa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanashauriana mambo mengi sana. Baada ya Rich Mavoko kuondoka waliweza kushauriana, hatimaye Harmonize akaondoka. Sasa Harmonize aliweza kuweka wazi bayana kwamba yupo mbioni basi kuweza kumsainisha msanii mwingine katika sign label ya Konde Music Worldwide, ni kwenda kuongeza msanii ambapo waliweza kumfagilia ni msanii ambaye anamkubali kinoma noma. Wengi waliweza kuumiza vichwa na kujiuliza namna gani ama ni msanii gani ambaye Harmonize anamsifia ambaye ataweza kumweka katika sign label hapo. Lakini siku mbili mbeleni tuweza kuona msanii Harmonize aliweza kumpost Rich Mavoko na kuweza kumpongeza akisema big up sana blaza, Zeni akimwambia karibu, karibu katika Konde Music Worldwide. Nami blaza na kupokea kwa mikono miwili. Tumeheshimiana sana toka tupo WCB, tuliweza kufanya kazi kwa pamoja kwa umoja bila kutengana. Tuliweza kushirikiana mawazo yetu katika kila ngoma na kuweza kushirikiana mpaka ngoma inakamilika. Na kukaribisha blaza ndani ya Konde Gang, karibu sana. Hayo ndio maneno ambayo Harmonize aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Insta story. Kama umekuwa ni mfuatiliaji sana kupitia Insta story ya Harmonize, basi unaweza ukagundua ni kitu gani anazungumza. Lakini watu wengi wamekuwa wafahamu mambo ambayo yanakuwa yanaendelea katika Insta story. Wengi wamekuwa wakiingia wanakuta Instagram, wanaona basi picha. Sasa wewe unatembelea na Insta story utaweza kukutana na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijificha. Ambapo wasanii wengi wamekuwa wakiweka mambo pale katika Insta story ambapo yanakuwa yakikaa ndani ya 24 hours and then yanaweza kupotea kutokana basi Insta story, zile story basi zinakuwa zinamaliza masaa 24. Sasa hayo ndio maneno ya msanii Harmonize kuhusiana na Rich Mavoko. Lakini Rich Mavoko mwenyewe hivi karibuni katika interview zake wakati anahojiwa kuhusiana na lebo yote ambayo yupo tayari kujiunga kwa sasa hivi, aliweza kuficha, hakuweka bayana kwamba anataka kwenda lebo gani. Kikubwa alichodai kwamba kwa sasa hivi anataka afanye muziki. Anataka afanye muziki akiwa peke yake, hataki management yoyote, anataka afanye muziki akiwa peke yake, kutokana basi na kile kitendo basi cha kwenda management hii mara ile, unakutana na sheria ambazo ni tofauti. Kilichomtoa WCB alidai kwamba aliweza kuwekewa ngumu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akimtaka msanii huyo hapo basi aweze kuachia ngoma anavyotaka yeye, ina maana ni ngoma 5 kwa mwaka. Aliweza kuweka bayana kwamba kila mwaka alitakiwa achie ngoma 5. Sasa kitu hiki hapa kiliweza kumweka katika muktasari mbaya msanii Rich Mavoko. Hivyo basi akiweza kushuhudia wasanii wenzake kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Mbosso wakiweza kuachia ngoma hit song mara kwa mara na yeye akibaniwa, na hii ikampelekea basi kuweza kuona hakuna umoja basi katika timu ya WCB na kuweza kuona kwamba yeye anabaguliwa. Hicho ndio kilichoweza kumfanya aweze kujiengua katika side label WCB ikiongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Fahamike Diamond Platnumz aweza kupa story kidogo hapo nyuma. Diamond Platnumz na Rich Mavoko walikuwa ni watu wawili ambao wanashindana sana katika muziki wa Tanzania. Sasa huenda alienda kusainishwa pale ndani ya WCB ili basi kuweza kuua kipaji chake. Fahamike ngoma ya Sorry, ngoma ya Baby For Me pamoja na ngoma ya Diamond Platnumz zinazungumzia moyo wangu, ziweza kuchuana sana mpaka kupelekea wawili hao hapa kufananishwa kama Simba na Yanga nchini Tanzania. Na kwamba tu subscribe, pia weka maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi.